Everyone, good morning, happy Saturday. So leo niko na kero ya single lady. Hey, dadi yetu kitabu kinaitwa Single Lady. Tumalize mzozo. Apparently nina marafiki zangu wengi wameolewa, but apparently nina marafiki zangu wengi hawajaolewa. So ndo hivyo tena, lazima tutatue matatizo ya kwenye jamii. So juzi alikuja rafiki yangu nyumbani, akanalalamika. Ni binti mrembo mrembo kweli kweli, aitwa Lisa. Haitwi Lisa lakini anaitwa Lisa, so I nickname her Lisa. Okay, Lisa akaja nyumbani na makasiriko, analalamika. Shida ni nini Lisa? Akaniambia, yani hauwezi imagine MONEYSTARS, yani nimeenda kupima nimekutwa na gonorrhea. Gonorrhea, gonorrhea Kiingereza. Haya, kama nimepronounce vibaya, gonorrhea. Kaambia okay, hii gonorrhea nani kakupa? Akaambia hata sielewi. Uelewi kivipi? Kwani sasa hivi mchumba wako nani? Maana hajaolewa. Akaambia MONEYSTARS, mimi sinaga random niseme kwamba this is it jamani, huyu ndo mchumba wangu sasa ndo tunaenda kufanya maisha. No, kwa sababu mimi wanaume walishanitenda sana. Kwa hiyo na mimi nimeamua kuwa mwanamume tena, yani mwanadume jike wanasema. So I hop around, I move around like nobody's business as long as I'm happy. Ili mradi mimi niko na furaha yangu moyoni mwangu, I'm content, yani my happiness comes first. Sitaki mwanamume anizuzue tena. So nikihitaji yale mambo yetu, I just take anybody who comes along and we move. And I'm done, yani no strings attached, sijui na ma feelings na malove na manini. Hiyo nimewachia kina MONEYSTARS, ndo mambo yenu hayo. Sisi wengine huku bado sana, yani bado mpaka Mungu atakapoamua otherwise, but for now. So hii gonorrhea ndo yani ndo kichwa kinaniuma hapa, nakwambia amechanganyikiwa. Nikamwambia basi mamdogo, hebu kaa kidogo chini, hebu kaa, maana utakuja kuniua na mimi na mapresha. Hamna bwana, unajua yani hata sielewi. Nikamwambia okay, huu mwezi huu wa 11, tuanze kwenye mwezi huu wa 11, gonorrhea ni ya muda gani? Akaniambia ni ya muda kidogo, kwa hiyo na maana muda kwa mwezi, miezi, mi sijui, lakini imeambiwa inaenda kuwa extreme, napata damu sometimes natoka mausaa. Oh, okay. Kwa hiyo ni ya muda kidogo, tuchukue labda miezi miwili mitatu. Okay, ndani ya mwezi unatembea na wanaume wangapi? Akaniambia ndani ya mwezi naweza nikatembea na wanaume 10, 15. Na hii 10, 15 ni kila mwezi au mwezi mwingine unakuwa low season au high season? Akaniambia MONEYSTARS, unajua mimi kazi zangu. Kwanza mimi ni PR. I move around a lot, nasafiri sana, naenda kutafuta vitu vya kampuni na nini na nini. So mwezi huu naweza nikaa Dar es Salaam, mwezi ujao naweza nikaa Mwanza, mwezi ujao naweza kaa Arusha, Songea, Mbeya, yani kokote naweza kaenda Zanzibar, huko huko, unanijua mimi nilivyo na ni mrembo, yani sio utani, mrembo na najipenda. Yani unaweza ukawa mrembo ukawa umejiachia huko huko tu ukaonekana kama wengine sisi. Lakini unaweza ukawa mrembo alafu ukawa unajiangalia, yani unajipenda. Kwa hiyo ukitokeza tu mwanaume anasema, "Hey, Chineke. Mtoto si ndo huyu, mtoto ndo yeye sasa Lisa." So anasema mimi nikitoka tu outing moja, yani kokote nakokwenda lazima nitapata mtu. So inategemea na mood swings zangu. Kama siku hiyo I feel like I want to have my mambo yetu yale, anybody who comes along as long as natumia protection say. Lakini siku nyingine nakuwaga sina protection, ndio hivyo, Mungu anasaidia, napita pita hivyo hivyo. Kwa hiyo nikikwambia wanaume 10 kwa mwezi, hiyo ni low season. Nikamwambia kuna zaidi. Akaambia yeye anaweza kapata hata 20. Nikamwambia kila siku wewe ni kukusanya wanaume tu. Tofauti na hii kazi yako ya PR, hauna kazi nyingine, yani hobby or anything. Ananiambia kazi yangu yenyewe tayari ni hobby. Maisha, yani maisha baada ya hobby ndio hiyo, yani nitoke out, ni enjoy, nikutane na mtu. Hivyo, yani ndio maisha yangu. Nasema Lisa umenishinda tabia jamani. Kwa hiyo kwa siku, kwa mwezi unakuwa na wanaume so 10, nichukue minimum ni 10. 10. Kwa maximum hata 20 maana. Kwa hiyo ndani ya miezi 6 hii unahisi utakuwa umetembea na wanaume wangapi? Hii miezi 6. Kwa hiyo ina maana kama ni 10 mara 6 ni 60, si ndio? Akasema, MONEYSTARS unaweza kafika hata 100. Hai! Kwa hiyo sasa haukumbuki nani umetembea naye.
Kaambia no. Nikamwambia basi hii ni kazi nzuri sana. Mimi ni mwalimu. Nakupa karatasi na karatasi, karatasi na peni. Hebu andika majina wote ulitembea nao mwezi wa 11 hizi wiki 3. Alafu turudi mwezi wa 10. Mama, nilijazwa listi. Kuna fulani, kuna fulani. Yaani hachagui dini, hachagui rangi, hachagui kabila, hachagui sijui nini utaifa, mara Mwahindi, Gandhi, sijui nani, Sunji, Sunanji, sijui nani, Mwarabu, sijui koko. Ai! Ukamwambia wewe mtoto wewe. Wewe natakiwa nikuchukue nikakutumbukize kwa Mwamposa. Hivi Mwamposa, yani kama sio kuombea appointment. Yaani wewe nikuchukue kabisa, nikupeleke pale kwa Mwamposa tuende wote. Alafu nikachukua yale maji, wanauza maji pale, ninunue tena ndoo. Uogee kabisa, maana hili ni pepo, sio kawaida. Yaani unapita na kila mtu. Ananiambia na ni Mkristo wa kawaida, na you feel fine, huna guilt. Akaniambia MONEYSTARS mimi nimetendwa sana. Nilishapenda sana nikatendwa. Kwa hiyo na mimi ni kama na revenge. Kaambia kwa una bado una uchungu moyoni mwako, una roho ya kisasi, hiyo sio mpango wa Mungu. Lazima yani haiwezekani Wahindi, Waarabu, Wahindi weusi, yani ni shida, yani ni pita twende, ndo kapatia gonorea. Kwa hiyo sasa alivyomaliza kulist ya watu, kaambia haya, hizi namba unazo? Akaambia maybe, maana mimi huwaga si save, yani namba tu zinakuwa random na pick up na save labda A B C kwa sababu ni kila mwezi. Nikaambia ushamaliza mpaka Z? Nimemaliza Z sana, naanza 1 mpaka 100. Kaambia haya, tuanze na 1. Anapigia simu. Hello, Mwingine kakuta kashaoa, usinipigie tena. Mwingine mwanamume mwingine sijui kuna mchumba wake. Mwingine sijui alishafariki. Sijui, yani ni vituko vituko. Akasema jamani, mbona Mungu anajua kuletea mimi story. Gonoria. Wanaume 10 kwa siku. Nikamwambia haiwi kero kwako labda? Akaniambia kero inayokuja kwangu kuhusu wanaume ni kupewa ile gonoria. Nikamwambia next time itakuwa ni ukimwi mdogo wangu. Yaani mamdogo, next time ni ukimwi. Kwa sababu ndo Mungu kama anakuona, hebu acha hizi mambo. Sasa wewe kero yako, kero yangu mimi ni gonoria. Kwa by the time ameweza kupiga simu, kamjua sijui ni kaka gani huko kamwambukiza mgonoria na yeye anaumwa yuko nyumbani. Yaani ni shida, mtukane hapo. Aki seriously. Hivi kuna wanawake kweli, mpenzi msikilizaji, anaweza akatembea na wanaume 10 kwa mwezi? 10, 15 kwa mwezi. Wanaume 60 ndani ya miezi 6. This is more than kero. Hii sio kero, hii ni changamoto. Mtu wa maoni yako hivi jamani, nani anaweza kutembea na wanaume 10 kwa mwezi? 10. Serious woman mwenye career yake, anafanya kazi kwenye kampuni nzuri tu hapa mjini. Wanaume 10 kwa mwezi. 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 wote. God. There's God oh. Usisahau kusubscribe, like na comment na kushare maoni yako. Labda mimi niko old fashioned. Wanaume 10 kwa mwezi jamani, this is too much. Eti low season 10. Hiyo high season 30. Jesus. Subscribe na kushare kwa wengine. Tuonane tena saa 8 mchana, tuendelee na hadithi yetu ya mahusiano. Serious, should I let mahusiano? Mahusiano? Okay, I'll do it. Mahusiano. Yeah. Wengi wameimiss mahusiano, nataka kusikiza mahusiano. So saa 8 tukutane hapa hapa MONEYSTARS Stories. MONEYSTARS Stories, share kwa wengine.